Hamjambo ndugu mtazamaji wa Clever Flash TV, ni mimi mtangazaji wenu Zahabu Nyeusi. Hapa tuko Rutemba jijini Uvira. Swali ambalo watu wako wanajiuliza, watu wa Uvira wanalima au watu wa Uvira hawalimaji? Lakini hapa tupo kabisa hapa Rutemba kabisa. Hao watu ambao unaona hapa ni walimaji, lakini sasa mazao ambao wanalima inaenda wapi katika hii milimo yao wako wanalima? Je, wanakujaga kulima au wanakujaga kutania au kuna zingine kazi wanakujaga kufanza? Ndugu mtazamaji wa Clever Flash TV, endelea kufuata makala yetu ya Jenga Mtaa Wako, na hapa tuko mkujenga mtaa wako kuhusu mlimo. Jambo baba.
Jambo sana papa, naitwa Pastor Jerome Mnosoli.
Na wewe nakuona hapa Rutemba kumnyonga, sijui unakuja fanza nini?
Kazi yangu ni ulimaji.
Kazi yako ni ulimaji?
Ndiyo.
Yaani hapa unakuja kulima?
Nakuja hapa ukamata wako na kushuka kule kumashamba twende mkati, katika kazi ya kulima.
Manake hapa ndo watu wanakujaga kukamatia wafanyakazi hapa.
Hapa tunapaitaka mnyonga. Hapa ndio kwenye tunakamatiaka bako za kwa mashamba. Ni hapa Barundi wote ni hapa. Kuko nafasi mbili ya hapa kumnyonga ya Rutemba na kule Kulidame.
Kulidame.
Ndiyo.
Sasa baba, kweli naona walimai ni wengi, lakini bakifunga frontiere ya Burundi ya Rwanda bunge na pandaka, ni sababu gani?
Kwa sababu sisi walimaji tuko wadogo, hivi ya kulima na jembe hatuwezi weza Uvira yote, ndio maana vinapandaka. Lakini kwa kweli tunalimaka huku kwenye tunalimaka tunapataka mazao, lakini mji ni kabambi, ndio maana shida inaingiaka. Kwa hiyo wakati
mnasema kulima na mkono, ndio maana sasa kilimo gani kile kinaweza leta kabisa matunda ya mingi?
Tunapenda tupate mashine ya kutusaidia kwa kulima.
Mashini?
Ndio.
Yaani mkilima na mashini, yani mnaweza kavuna mingi sana.
Ndio kabisa kabisa, tukilima na mashini tunaweza vuna.
Na shida gani hasa kupitia kilimo cha mkono munapata?
Shida kwa kupalilia, kwa kututika, kwa nini hatuwezi pata, lakini wakati tunapata mashini itatusaidia na tunapata wako za kuendelesha kazi naenda sawa.
Na mkozi kwa siku mnamlipa ngapi?
Kwa leo mkozi anapanda kwa sababu wengi walivukaka, kwa leo inakuwa ni wimile.
Wimile. Na mbele ilikuwa ngapi?
Ilikuwa 5 mile.
Je, kumwaka unapeleka kila siku au wakozi wenu wimile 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 kumwaka, haoni kabisa utakuwa kama unaomba ufaidiki kitu?
Tunaombaka kwa sababu ya nini? Kwa sababu hatupati mashine ya kulimisha, ndio maana tunaombaka. Na wewe peke hautaweza, unabeba tu vile, lakini sisi walimaji ukijitahidi utafanya konte na kutana, unaomba sana.
Lakini tunaoneka kule mjini Uvira ma mashini za kilimo zinapita, zinakuwa mashini za nini hasa?
Zile mashine hazitusaidiaki.
Haziwasaidiaki?
Hapana. Kila mtu iko binafsi, anajua ni rafiki yake tu, lakini tungepata na mashini za leta zingekuwa zinasaidia si wote, lakini hazitusaidiaki zile mashini.
Na hakuna mashini za association?
Hakuna, hatuzipati.
Hamuzipati.
Ndio maana tuko tunataabika sana hapa kumnyonga.
Je, mwe balimaya mwezi kafanya association mkachangia mkauza ile mashine?
Hatuna hiyo umoja, kila mtu iko kivyake.
Ndio. Na neno gani unaweza ambia kwa serikali yetu?
Kwa serikali yetu naweza ambia batusaidie, batupatie mashine ya kutusaidia na sisi tuendelee sana, ndio tutaweza Uvira kwa kulima na mazao inapatikana kwa wingi.
Na bunga itakuwa napanda bei.
Haiwezi panda bei wakati tulishapata mamashine.
Asante baba.
Okay.
Jambo sana.
Sijui kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Sialeo Hamisa bin Shabani.
Naona huko hapa kushamba.
Ndio.
Jua nini muko mnalima na muko wengi, lakini bunga iko naendelea kupanda kule Uvira nafasi zingine?
Ni juu tunalima kwa mikono, pana sana unaweza kuwa unatamani ulime fasi mkubwa, hauna msaada wa kukusaidia kwa kulima. Unakosa ile franga ya kupatia bakozi. Sasa hivi leo bakozi siku mwani 10,000.
Tunahitaji leta itusaidie mashini, kama wakati wanatulimia na mashini na sisi tunatia ile juhudi ya kututika na kupalilia.
Kwa wingi wenu muko nabo, bakiwaletea mashine mtakuwa mnalima mashamba akabambi na bunga itakuwa napanda bei.
Ndio, wakituletea mashini na wakitushushia franga za kupanga mashamba tutalima. Tuna shamba nazo zinapanda bei. Leo shamba mwao kuna ipanga usakiriama desa kule Mgarura huku napanga shamba 80 90. Siba mwa hatuna uwezo wa kuweza kupata ile franga.
Manake shamba za karibu ndio wanapandisha bei.
Ndio.
Na mwi vita jua nini wanapandisha bei na hadi iko mubaya?
Hatujui. Na sisi tuko tunajiwaza vile.
Jambo jambo.
Sijui kwa majina unaitwa nani?
Sauzi.
Sauzi, naona huko hapa huko shambani. Sijui wewe ni mwenye hii shamba au?
Hata si mwenye hii shamba. Ni kazi tu tumepewa, kusaidiza kusaidiana.
Ndio.
Basi kunaisha. Iko wasaidizi.
Watu wanasema watu hawalimi, watu wa Uvira walimi. Sababu unga unapanda bei kila mara. Ni sababu gani? Je, watu wa Uvira walimi au?
Wana sasa najua kizuri naweza kukuambia kama mimi siko mkaaji wa hapa.
Ndio.
Mimi niko mkaaji wa Bwegera.
Ndio.
Kuya mwa hiyo mavita.
Ndio.
Tukakuya nikaikaa hapa Uvira, nikaona vuma ya hapa Uvira, mimi niko mkosefu wa kila kitu, sina kitu hivi, ni kufagilia fagilia tu hivi nipatie kitu watoto wa kule. Mimi hii shamba ni ya wenye wakaaji wa humu. Niko mwangaishi tu mtafutaji kila watoto wapate kitu ya kula.
Ndio.
Mimi mkosefu kabisa.
Yaani wewe ni mkimbizi?
Ndio.
Asante sana. Na wewe manake ndo wale wanasema wakozi.
Ndio.
Mkozi, je, wakati mnamaliza kulima wene wanawapatia kazi, je, wanawalipa kweli vizuri?
Basi kidogo kidogo tunaona kama hapa tunaweza kuishi hapa muda ka 8000, 7000, ka 10,000 mpaka tufike.
Ni hivyo maana kwa kulima ndo kilimo ni cha muhimu sana, na kupitia ile kilimo chako ambacho chenye uko nacho kinakusaidia kulisha watoto ijapokuwa wewe ni mkimbizi.
Ndio.
Sijui baada ya kulima hapa, sijui unatarajia kurudia Bwegera au utabakia hapa
Sasa hapa nakwambia tunakosewa tena kila kitu. Nilikuwa nasema Mungu kama nisaidia tu nipate tu vya kunisaidia nifike Bwegera juu njo kwenye kuo mashamba yangu imeacha kule. Na hapa inaharibika zaidi kwa juu mimi mwenye mashamba sipo. Hapa nakosewa tu, lakini kakani nasema si niwe na fedha kwa kidogo tu kunisaidia nifike tu nyumbani. Naweza nikashukuru Mungu zaidi. Hapa ikosewa.
Na sijui wewe unaishi wapi?
Mimi naishi tu mjini Bwegera tu.
Hapa hivi hapa.
Hapa Hapa Mkala.
Hapa unaishi wapi? Hapa Mkala.
Ndio. Hapa kwa hii aveni hapa kwa Kidwere.
Ndio.
Shida aveni.
Ndio.
Unakuya hivi.
Ndio.
Ndio kwenye niko.
Sijui unaweza ambia serikali nini?
Naweza waambia tu kwa ajili vile mimi na niko mtu mkimbizi kama vile nakwambia, mimi nakosa tu kila kitu. Nakosa kula, kurudi nyumbani sina na uwezo. Mpaka tusiona hapa hivi natumika hivi tena niko mgonjwa. Na hivi watoto wangu vile wako wawili wako wagonjwa. Kula hapati. Sikia mtoto yuko na vizu ya kula fulani. Sasa mimi baba nitaitosha wapi? Kama hivi sitakuwa kupondekana tu hivi ndio wapate kula wataweza. Dawa hakuna kisi. Taiba. Mimi mkimbizi kama vile wewe unavyoviona.
Amjambo ndugu watazamaji wa Clever Flash TV, mimi ni mtangazaji wenu Zahabu Nyeusi kutokea Clever Flash TV. Leo ingali asubuhi kabisa, kama jinsi unavyoona video yetu jinsi ingali kabisa, ingali asubuhi kwa saa hizi, hasa ndio inakuwa saa 2. Ila zile mwanzo tulianza ilikuwa saa 12, yani jua inaanza kuchomoza. Ndugu mtazamaji, kama jinsi unavyoniona niko hapa kwenye shamba, tulikuja Uliza shida za walimaji, kwa nini walimaji hawana mavuno makubwa zaidi. Ndio maana mji wetu wa Uvira wanapofunga mipaka unga unapanda, kwa sababu wengi sana Uvira wanategemea nchi jirani. Vyakula vingi vinatokea nchi jirani, mara Burundi, Rwanda, Tanzania, wapi na wapi. Na tukienda katika nchi yetu ya DRC, vingine chakula vinatoka Bukavu, Bubembe, Marasi, namna hivyo. Kutokana na makala yetu ya leo, tuliona tutembelee wakulima, yaani watu hawavuni zaidi na zaidi. Moja kwanza wanalima na mkono, hakuna boss au serikali inawekeza kumlimo, wawe watu wa Ulaya, wawe watu wa hapa Uvira, hawekezi wengi sana wanawekeza kwenye siasa, kwenye masociété civile, mambo kama hivyo ndio watu wengi wanawekeza. Utakia sikia mbunge fulani anatokea Ulaya, utako mbunge fulani, lakini hana mlimo, hana shamba hapa, hana shamba, hana kivuvi chochote, yani wala hana mfugo, lakini anatoka tu. Je, kama wewe utakuwa mwanabunge, kwa nini usikuje basi hapa ulime kwa kutokana na ile kilimo chako ndio unaweza kagombea, watu wakakuona kabisa, huyu kabisa akigombea ni mlimaji, itakuwa vizuri zaidi. Ndugu mtazamaji wa Clever Flash TV, endelea kufuatilia Clever Flash TV, usikose kujiabonner, kuaimer na kucommenter. Na kama wewe ni mkulima hatukujui, unaweza katuandikia hapo kwenye namba zetu hapo zipo.